Kama vipi fresh.
Kama kaa. Hongera kwa mchezo wa leo na hongera kwa ushindi.
Nashukuru ushindi mzuri. Tumepata ushindi, tumepiga grade. Sisi Simba tunapiga mpira wa grade.
Okay.
Kuna grade 1, grade 2, grade 3.
Okay.
Kulingana na mechi, kulingana na mazingira, kulingana na ligi yenyewe tunayocheza.
Kama mwana ubaya ubwela, unaizungumziaje mechi ya leo ama umeona kuna kipi ambacho kimeboreshwa kwenye mechi ya leo?
Mechi ya leo kwanza tumecheza grade 3 leo, mpira kawaida kulingana na timu yetu tuliyokutana nayo. Tumecheza mpira, tumechukua ushindi wa pointi, tumechukua ushindi wa magoli 3.
Okay.
Tunashukuru Mungu, tuna enjoy.
Magoli 4 ni mengi sana. Unadhani ni magoli ambayo yanatoa taswira ambayo ingeonekana maybe ama ingeonekana labda kwenye dabi ya Kariakoo?
Dabi ya Kariakoo watu wanaitafsiri vibaya. Hii game na game ya dabi ya Kariakoo vitu vili tofauti. Attention yake kule ni kubwa. Kwa hiyo singekuta Simba ingekuja hivi hata siku moja. Tumekuja na attention ya kidabidabi.
Okay.
Ya. Na sijui nifike mbali kidogo, tuelezee kidogo dabi ile mpaka watu wanakuongelea kuhusu kugoma, sio wamegoma, sijui nini.
Unataka kuniambia kwamba attention ambayo ilikuwepo imewekwa kwenye mechi ya leo mpaka magoli 4 yamepatikana ni attention ndogo, kwamba ni attention ambayo haikustahili kuwekwa kwenye dabi kiasi kwamba ni attention ya mechi kubwa.
Dabi sisi tusingecheza hivi. Dabi tungecheza mpira, quality football.
Magoli mangapi ulikuwa unaona kwenye dabi?
Dabi huwezi kuitabiri magoli mangapi, lakini tungecheza quality football na tungetoa kichapo.
Lakini kuna namna watani wanasema kwamba Simba alikimbia kutokana na maandalizi mabovu ama aliogopa kufungwa kwa sababu amefungwa mara 4 mfululizo head to head.
Ni ufinyu wa fikra kwa Tanzania wengi, pia ufinyu wa fikra hapa pia tunakuja kugundua hata baadhi ya wachambuzi wamekaa katika vituo vya redio hawastahili kukaa kutokana na situation watu jinsi wanavyoelezea, wanashindwa kuelewa, wanashindwa kutumia ubongo wao kufactorize ili tukio. Unajua kimsingi hii mechi ya kuiharibu Simba, wala Simba hakusababisha mechi isiwepo. Hii mechi Simba waligoma kupeleka timu, na kwa sababu kanuni zipo wazi kwamba timu Simba itakuwa ikafanya mazoezi, japo hatuna desturi ya kufanya mazoezi, lakini kanuni inatakiwa Simba ikafanye nini? Ikafanye mazoezi. Japo hakupewa taarifa meneja uwanja, lakini kanuni inamtaka Simba akafanye nini? Mazoezi. Kwa hiyo ni wajibu wake kuacha geti wazi. Kama akashinda kuacha geti wazi, ni wajibu wake kuisubiri Simba ije kufanya nini? Ifanye mazoezi. Simba inafika pale kufanya mazoezi, wanakuta geti limefunga. Meneja uwanja anakuambia hana taarifa za Simba kuja kufanya mazoezi, wakati kikanuni Simba anaruhusiwa. Wanashangaa Simba anakuja watu wanaitwa makomando wa Yanga kuwazuia Simba kwenda kufanya nini? Mazoezi. Simba wakageuza gari lao, wakarudi nyuma na kutoa taarifa kwa umma kwamba tumegoma tucheze mechi kwa sababu tumezuiliwa na meneja wa uwanja pamoja na makomando wa Yanga. Kwa hiyo hatuwezi kucheza mechi mpaka tukiona watu wanaadhibiwa na kujua wametumwa na nani.
Okay, baadhi ya mashabiki wa Yanga na wadau wa soka wanasema kwamba dakika kadhaa zilizowafanya Simba kugailisha kucheza mechi ni dakika ambazo kwa kiasi fulani wana experience ya kucheza baadhi ya mechi zilizopita huko nyuma zisingesababisha labda kukosekana ama kutokucheza kwa dabi ya Kariakoo.
Nukta.
Kwako wewe unalionaje hili?
Ndio maana nasema ni uwezo mdogo wa kufikiria. Simba ukisoma vizuri barua, kilichosababisha Simba sicheze mechi sio wao kuto kufanya mazoezi. Simba kilichosababisha sicheze mechi ni wale watu kuwazuia Simba. Kitaratibu hakuna kanuni inayosema au sheria inayosema makomando, yani kiufupi makomando hatambuliki kimpira. Kwa hiyo tafsiri sahihi, Simba wamevamiwa na watu wasiojulikana.
Naam.
Kiutaalamu hiyo sasa. Hiyo sio kiushabiki. Ndio maana nimekwambiaje, kikanuni au kisheria hawa makomando hatambuliki.
Wamevamiwa.
Kwa hiyo kikanuni, tukiongea kanuni, tafsiri sahihi, Simba amevamiwa na watu wasiojulikana ambao hatambuliki kimpira, kuwazuia Simba asiende kufanya nini?
Mazoezi.
Mazoezi. Unanielewa vizuri?
Ndio.
Kitafsiri sahihi, na ndio maana ukiangalia hata bodi ya ligi kupitia barua ya Simba wakajiridhisha na maombi au na matamko ya Simba na kuisimamisha mechi.
Watu wamelipia tiketi, watu wamelipia nauli kutoka sehemu mbalimbali na mechi ya dabi ikagailishwa ama ikaahirishwa. Unadhani ni haikati mudi ya mashabiki kuendelea kuwa na mwamko wa dabi?
Kama mechi haina usalama iendelee kuchezwa kisa mashabiki wamekata tiketi.
Watu wasiojulikana wamelizuia basi la wachezaji ambao ndio nyinyi mnafuata mkaangalie mechi iendelee. Unajua kuna muda twende kwenye protocol, tuache mazoea. Simba lengo lao kubwa wale waliowasimamisha njiani, waliowazuia. Na bodi ya ligi kipengele chokiangalia kile cha Simba kuwalaumu wale watu, wakaona Simba anaoja, na ndio maana bodi ya ligi wakaisimamisha mechi. Wawachunguze wale watu wametumwa na nani, kama Simba wanavyosema wamwazuia.
Mtani alipeleka wachezaji uwanjani na bado akapeleka gari lake Bunju kwenye uwanja wa Mo Simba Arena. Ni kiasi kwamba wanaonesha walikuwa serious, na kwa namna fulani hivi inaleta taswira gani kwa nyinyi mashabiki wa Simba?
Yanga wameonyesha udhaifu mkubwa wa fikra. Mechi imeahirishwa na bodi ya ligi. Twende kwenye hii nukuu. Bodi ya ligi au Simba au Yanga haina mamlaka kuzuia mechi. Hata kama Simba ameandika taarifa kwa umma kwamba hatuchezi mechi, lakini mechi bado ipo. Kwa hiyo Yanga angepeleka timu yao, bodi ya ligi wasingesimamisha mechi, makamisa angekuwepo, kila kitu cha mchezo taratibu zingekuwepo, Yanga wangepaswa wapewe pointi 3. Lakini bodi ya ligi waliahirisha mechi mchana saa 8. Kikanuni mechi imekufa, haipo, kwa sababu bodi ya ligi wana haki ya kusimamisha mechi au kuendeleza mechi kwa sababu zao, yani kwa sababu zao za kisheria. Ukiangalia hawa bodi ya ligi wakifuatilia barua ya Simba na ukisoma hata barua bodi ya ligi inasema kwamba kweli Simba walizuiliwa. Kwa hiyo bodi ya ligi ni haki yao kusimamisha mechi, kuwachunguza hawa watu waliozuia Simba kina nani. Wakishajiridhisha ndio mchezo uendelee.
Wanasema hawachezi tena mechi nyingine kama tarehe ikipangwa.
Tunarudi kwenye kanuni, Yanga wala Simba hawana haki ya kuzuia mchezo. Bodi ya ligi wakisema kama mechi haitokuwepo, kweli mechi haitokuwepo. Bodi ya ligi ikipanga tarehe na muda mechi ikiwepo, hata kama wasipokuja mechi itakuwepo na Simba atapewa pointi 3.
Wakulaumiwa ni nani kuhusiana na kuahirishwa kwa dabi ya Kariakoo?
Wakulaumiwa ni Yanga kupeleka timu wakati mechi imeahirishwa. Kwa nini wapeleke timu? Ni uvunjifu wa amani. Kwa nini meneja wa uwanja afungue mlango mechi Yanga ipite wakati mechi imeahirishwa na bodi ya ligi? Hao ndio wakulaumiwa.
Mtazamo wako juu ya kitu kilichotokea, kwa sababu imekuwa pia ni mwendelezo na tunaona kuna dabi pia iliahirishwa muda wake ikasogezwa mbele, na tumekuja kuona pia dabi imegairishwa na kubadilishwa tarehe. Kwako wewe kama mdau wa soka na shabiki wa mpira, nini unakiona?
Mimi nashauri tu kwamba tufate kanuni na sheria. Hii Simba ipo kwa ajili ya kupiga msasa, sheria zifuatwe. Watu walikuwa hawajui kama inatakiwa kabla ya mechi siku moja nyuma watu wafanye mazoezi. Simba ni timu kubwa barani Afrika, nafasi ya 6. Imetoa elimu mpaka tukaanza kuona timu ndogo sasa hivi zinafuata. Yanga jana imekuja hapa imefanya mazoezi. Si umeiona? Wana mechi kesho. Si ndio? Tunaona MTN sijui wamefanya mazoezi. Tunawaona Costa wanafanya mazoezi. Kwa hiyo Simba kazi yake yani kupiga msasa timu zifuate protocol, sheria pamoja na kanuni.
Wanasema eti Simba hatoki huko Misri, ni yupo hapa nyumbani, kwa hiyo ana experience na ule uwanja wa Taifa. Kwa hiyo isingekuwa sababu ya kukwamisha kuchezwa kwa ile mechi.
Ndio maana nasemaje, Simba haikuharibu mechi, Simba iligomea mchezo. Iliahirisha mechi ni bodi ya ligi, sio Simba. Lazima watu waelewe hilo. Kwa hiyo mwawalaumu bodi ya ligi, ila bodi ya ligi pia wana maana na pointi yao kugairisha mechi.
Naam.
Hii ni elimu. Hii elimu atakuwa waipate, sio wanapayuka payuka tu. Bodi ya ligi wana haki ya kusimamisha mechi kama mechi haieleweki. Sababu kubwa, Simba wamevamiwa na makomando wa Yanga. Makomando wa Yanga kisheria, kipoto kwa hawatambuliki.
Kwa kumalizia, kama shabiki wa Simba, matokeo ya leo yanakupa taswira gani?
Tumechukua, tumerekebisha, tumeshinda goli 4. Kwa sababu goli la tatu nilitoka nje. Kama tumeshinda goli 4, hii ni mechi tumeshinda, tumeondoka, tumeondoka hatua inayofuata. Sisi tunaendeleza gurudumu letu. Si malengo yetu kuchukua vikombe vyote msimu huu.
Bayo Bwela.
The bad is back unstoppable.
Na sio vipengele tena?
Yaani ubaya ubwela huu, yaani ugonjwa ubaya ubwela, kila mtu utamtafuna kwa wakati, wakati kwa wakati.
Hakuna vipengele?
Ya waambie taka wasitake, dabi watacheza.
Vipengele vitakuwepo? Wataicheza.
Hata kama hawaji tutafunga miguu, atakuja, tunaburuza mpaka taifa.
Bana, mimi nashikilia hapo.